Mkutano wa mwezi Januari, Februari ni mkutano unaokuwa mahususi kwa ajili ya kamati kuwasilisha taarifa zake za utendaji. Kwa hiyo katika kipindi hiki ni kwamba kamati 14 za kisekta zitatumia fursa hiyo kuwasilisha taarifa zake bungeni na zitapata fursa pia za kujadiliwa taarifa hizo. Ratiba ya mkutano wa sita itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tunatarajia kesho kutakuwa na kiapo cha uaminifu ambacho kwanza kitaanza kwa kuapisha wabunge wanne. Kama mnavyojua, wabunge watatu wa kuteuliwa na mmoja wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Dimani Zanzibar. Wabunge hao ni Mheshimiwa Alhaji Abdalla Majura Bulembo, Mheshimiwa Palamagamba John Kabudi, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Hawa wabunge wameteuliwa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni. Lakini pia kutakuwa na Mheshimiwa Ali Juma Ali, yeye ni mbunge ambaye amechaguliwa kutoka jimbo la Dimani. Baada ya kiapo kutafuatiwa na taarifa ya spika, lakini pia kutakuwa na kauli za serikali. Kauli mbili za serikali zitawasilishwa bungeni, ambapo kauli ya kwanza itahusu hali ya chakula nchini, lakini kauli ya pili itahusu deni la taifa na hali ya uchumi nchini. Lakini pia katika mkutano huu pia tunatarajia kuwa na miswada mitatu ya sheria. Mswada wa sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi wa mwaka 2016. Na mswada wa pili utakuwa ni mswada wa sheria ya huduma ya msaada wa kisheria wa mwaka 2016. Mswada mwingine utakuwa ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2016. Lakini baada ya miswada, ratiba yetu imeipangwa kwamba sasa taarifa za kamati zitaendelea kuwasilishwa bungeni kulingana na ratiba ambayo tutaitoa hapo baadaye, na zitaendelea kujadiliwa na wabunge kulingana na ratiba itakavyokuwa inaonyeshwa kwa kila kamati. Na kikubwa ni kwamba kamati zitakazowasilisha taarifa zake hapa bungeni ni zile kamati za kisekta 14. Ukiondoa kamati ya hesabu za serikali na kamati ya hesabu za serikali za mitaa, yani PAC na LAC, wao hawatawasilisha kwa sababu tayari walishawasilisha kwenye mkutano uliokwisha kumalizika mwezi Novemba. Kwa hiyo kwa msingi ama kwa ujumla wake ni kwamba shughuli zetu zitakuwa kwa mtiririko huo, na ratiba yetu imepangwa kwa maana tarehe 10 Februari ndio siku ambayo itakuwa mwisho kwa mkutano huu, mkutano wa sita wa Bunge.